Ndio.
Hivyo basi yafaa watu wa Mungu wajue hivi, malaika huwa identified na responsibility zake. Kama ni afya, labda umekuwa ukiomba, umetibiwa, umekuwa ukiomba kuhusu uponyaji, na uponyaji wako kumbuka kwamba uliipata.
Mm. Mm.
Sasa ni jukumu lako la kuamuru malaika wa afya waweze kukuja kukuhudumia, walete afya juu yako.
Mm. So, wewe utakuwa una command angel wa afya.
Malaika wa afya wakuje na wakuhudumie. Na unapata, okay, wakati tunapoomba, kwa mfano tunaombea mtu ambaye yuko mbali na anapata uponyaji, nini hufanyika? Sisi huwa tunaomba.
Malaika wame. Mm. Mhm.
Mungu huwa ametupa, Roho Mtakatifu ametupa uweza.
Ndio.
Tunapoamuru uponyaji huo ufikie wale watu, ni malaika wa afya ndio hukimbia kwenda kuhudumu, wanamfanyia operation.
Mm. Mhm. Ndio. Yes.
Kuna ushuhuda ambao labda kama umekuwa ukitufuatilia kwa mtandao, labda umesikia katika mahubiri yetu. Kuna dada mmoja ambaye amekuja kutoka Kiambu, alikuja kwa ibada yetu, alikuwa amefura, alikuwa na uvimbe titi lake la kushoto, alikuwa anaona kama ni cancer, so anataka waende waanze kumtibu.
Mm. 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 Yes. Mm. Mm.
Sasa sisi tulipokuwa mahali pale na mchungaji wangu Charles, tukamwambia tu kwamba Mungu amekuponya, hebu confirm kama hiyo uvimbe bado iko.
Yes. Mhm.
Ye kuangalia alipata uvimbe hauko, alitafuta akatafuta, haukuwa tena, hakuna.
Mm. Hakuna.
Sasa nini ilifanyika?
Mm.
Maana sikumwekelea mkono.
Ndio.
Wakati tunapotamka, malaika anakimbia kutimiza hayo maneno.
Yes.
Yeye ndio ni kama workers, yeye ni kama wale watu wanaitwanga basa, ano sio basa, wanaitwanga namna gani?
Mm.
Office messengers.
Mhm.
Hao ndio kazi yao, kuchukua ujumbe hapa kupeleka, kuchukua vitu hapa kubeba kupeleka.
Na kupeleka. Mm.
Wao siku zote wako on standby ready kwa kama leo hii kuna malaika wengi sana ambao wako ready, wako tu idle, wanakaa tu wakihang around tu, maana bosi wao ambao ni wasikilizaji wetu hawajawatuma kwenda kufanya kazi, hawajawapatia majukumu ya kufanya.
Mm. Mm. Aite.
Yeye anakaa instead, yeye anaogopa malaika.
Mm.
Instead wengine wanaabudu malaika, wanaona kama malaika ni wakubwa sana, mpaka wanauliza, wewe mtu mwanadamu utatuma namna gani malaika?
Mm.
But Biblia ndio imetuambia utawahukumu, hata utawahukumu.
Mm. Si mimi nilikuambia nilikuwa nafuatilia mazungumzo kwa social media. Post moja tu ambaye sitamtaja. Ndugu yangu tu moja akaandika pale.
Naam.
Akauliza, kwani sisi binadamu ni lini tulipewa mamlaka ya kucommand malaika?
Ehe.
Leo hii tunaambiwa ya kwamba tumepewa hayo mamlaka.
Wewe ni nani na malaika ni nani? Wewe uliumbwa kwa mfano wa Mungu.
Hey,
Malaika naye aliumbwa kwa nini? Malaika aliumbwa kwa ajili yako, wewe hukuumbwa kwa ajili ya malaika.
aliumbwa kwa ajili yangu.
Malaika aliumbwa kwa ajili yako kukuhudumia wewe.
I tell you.
Wewe hukuumbwa kwa ajili yake.
So can you imagine?
Wewe uliumbwa kwa mfano wa Mungu na sura ya Mungu.
Ndio.
Yeye hakuumbwa kwa sura ya Mungu. Yeye aliumbwa kama roho msaidizi.
Can you imagine wasikilizaji ambao wanatusikiza leo hii, malaika ambao tu wamekaa tu wakingoja wanaligi wapige kengele.
Naam. Wako idle. Na huku wanalia kila siku. Ameomba, amefunga, amekesha, amepanda mbegu, ameshinda kanisani, akaambia Mungu usiponibariki, usipotoka hapa, amekaa mambo hayo yote.
Yes.
Lakini what happened? Kumbuka nani anaitwa nani? Anaitwa Yakobo. Wacha nikwambie kujua kwamba mwanadamu ana mamlaka na nguvu.
Mm. Mm.
Yakobo alipigana na malaika.
Kabisa.
Na mahali pale ambapo alikuwa anakaa, Biblia inasema kwamba alikuwa amelala, alikuwa anaona malaika walikuwa wanapanda na kushuka, wanapanda na kushuka.
Mm.
Wana deliver, wanaleta majibu, wana deliver.
Mm. Mm. Aki.
Hiyo ni kazi yako, wana deliver. Can you imagine ya kwamba kuna wanapanda wanashuka, wanapanda wanashuka.
Wanaenda wanapanda wanashuka.
Can you imagine uko katika mazingira ambapo malaika wako busy, wanapanda, wanapeleka ujumbe, wanarudisha majibu, na kwa hayo majibu yote wewe yako haiko.
Wanarudisha. Ndio. Hii ni hatari.
Hii ni hatari sana.
Hii ni hatari, ni mbaya.
Na ndiye alipoona hivyo malaika akamwambia, kwa fanya hivi, sitakuachilia mpaka unibariki. Waling'ang'ana mpaka malaika akamwambia kwamba wewe umepigana malaika mpaka ukamshinda. Alishinda malaika. Na hiyo ni wakati ambapo hata Roho Mtakatifu alikuwa hajakuja kukaa kuishi ndani ya mwanadamu kama leo hii. Ilikuwa nyakati hizo za Agano la Kale. Na leo hii Roho anaishi ndani mwako. Wewe ni mfano wa Mungu. Mwili wako ni hekalu ya Roho Mtakatifu. Wewe ni Yesu Kristo. Leo hii ukiamuru nini itafanyika? Maajabu. Alafu unajua nini?
Maajabu. Mm.
It's very simple.
Mm.
Mwanadamu, msikilizaji wetu ambaye anatusikiza, mpenzi wa show yetu, so jaribu tu, kwani what is it going to cost you to try it out?
Mm. Mm. Mm.
Going to cost you nothing.
Aite.
Try it out na uone nini inafanyika.
Ah. Hii. Hii ni kali.
Hii ni moto hii.